Fedha uliyefunga mikono ya mfanyakazi, uliyefunga mikono ya mwanandoa, ndoa yake isiwe na amani. Wewe uliyemuingiza kwenye agano la vyakula, tambiko la chakula, mizimu ya chakula, kuanzia sasa piga kelele na muondoke. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Wa kwanza huyo, wa pili, wa uchawi, toka, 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 toka. Kila uchawi uliolishwa, kila chakula ulicholishwa, iwe kwa njia ya ndoto, kwa njia ya kawaida, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe kwa njia ya ndoto, kwa njia ya kawaida, chochote ulicholishwa kinachosababisha magonjwa ndani yako, kinachosababisha kifungo ndani yako, kinachosababisha kifungo usizae, kila ulicholishwa kinachofanya usizae, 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 usipate mtoto, kila mimba ukibeba zinaharibika, kila mimba ukibeba zinaharibika. Fungua, funguka, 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 funguka. Wa pili huyo, wa tatu huyo, watatu, watatu. Kila kifungo ulicholishwa, kila chakula ulicholishwa, saidia, peleka mbele, peleka mbele, peleka watu madhabahuni. Watenda kazi, beba watu, peleka madhabahuni. Kila ulicholishwa, kila chakula ulichokulisha, ulilishwa ili usizae, ulilishwa chakula usizae, ulilishwa chakula usizae, ulilishwa chakula usizae, walikulisha usizae, walikulisha chakula usiolewe, walikulisha chakula cha sanamu, chakula cha kichawi, chakula cha kiganga, ili usipate kazi. Ulilishwa chakula kwa njia ya ndoto ili usipate promotion, ama usipandishwe cheo, ama usipate kazi, ama usiolewe. Hicho chakula cha kichawi, hilo agano leo nalivunja, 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 nalivunja. Saidia pale, nalivunja, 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 nalivunja hilo agano, agano nalivunja, navunja hilo agano katika ulimwengu wa roho. Ninaenda kwenye chanzo, kwenye chanzo, kwenye chanzo, kwenye chanzo, kwenye chanzo, chanzo cha hilo tatizo, chanzo cha kifungo, chanzo cha kifungo, kwenye kile chanzo, chanzo, ile siku na tarehe waliokulisha, ile siku na tarehe na ule mwaka waliokulisha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafungua kuanzia sasa. Touch. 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 Go, come on, saidia huyo. Touch. Funguka. Rikata parabasekete. Touch. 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 Rekashete. Touch. Touch. Kwa jina la Yesu. Touch. Funguka kwa jina la Yesu. Kila kafara yote navunja kwa jina la Yesu. Touch. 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 Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Mwino huyu mzee. Nyosha mkono juu. Ninakufungua kwa jina la Yesu. Touch. Funguka, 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 funguka. Katika jina la Yesu, funguka, funguka. Kila kifungo kinachokuzuia usifanikiwe, funguka. Kila kifungo kinachozuia usifanikiwe, funguka kwa jina la Yesu. Kila kifungo, funguka. Kila kifungo kinachozuia usifanikiwe. Kanisa sema kwa jina la Yesu. Toa sauti kwa jina la Yesu. Kila kifungo kinachonifanya nisifanikiwe leo kikatike. Sema kikatike. Sema kikatike kwa damu ya Yesu. Sema kikatike kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kila kifungo kinachonifanya kwa jina la Yesu. Touch. Touch.
Kila kifungo kinachofanya funguka kwa jina la Yesu. Nakata kila kifungo kwa jina la Yesu, nakata kila kifungo. Ona vile shetani alivyomtesa mtu huyu, amemfanya kuwa mateka, amemwekea uvimbe wa kichawi. Kuanzia leo uvimbe huu wa kichawi ninaukausha kwa jina la Yesu aliye hai. Uvimbe wa kipepo, uvimbe wa kimajini, uvimbe wa wasoma nyota, kila uvimbe wa kichawi power katika jina la Yesu. Touch. Sogeza tena. Ninaufungua uvimbe huu kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuondolea kila maumivu makali unayoyasikia kwa upaa kwa jina la Yesu. Shakatarama ya sekete rakashandarama ya saka. Funguka, usisikie maumivu tena kuanzia leo. Funguka na ukawe mzima katika jina la Yesu. Angalia usoni. Unasikia nini? Maumivu unasikia? Eh? Hausikii maumivu? Niambie unachosikia sasa hivi, unasikia nini? Unasikia nini? Huwezi kuongea. Kwa jina la Yesu nafungua kinywa chako kuanzia sasa na ulimi wako. Kila waliofunga maneno yako usiweze kusema. Waliokufunga usiweze kutamka kwa uchawi ama kwa uganga. Kwa upaa kwa jina la Yesu ninakufungua kuanzia leo. Pokea. Touch. Funguka, funguka, funguka. Muinue tena. Kanisa sema kila kifungo kinachonizuia nisifanikiwe.
Kila kifungo kinachonizuia nisifanikiwe,
Kama nimekuwekea mkono unaweza kukaa. Utakuwa unaombea ukiwa chini. Sema kila kifungo kinachonitesa.
kila kifungo kinachonitesa, kila kifungo,
Kila kifungo. Sema kuna juu baba. Huyu ndo huyu. Ndio mume wako. Sema kila kifungo
kila kifungo,
kwa jina la Yesu. Touch. Sogea. Sogea mama. Kwa jina la Yesu. Ninachoma huo uchawi wa mateso, kansa ya kipepo ikatoke nyumbani kwenu katika jina la Yesu.
Amen.
Sema kila kifungo kwa jina la Yesu kinachosababisha nisifanikiwe.
kila kifungo kwa jina la Yesu kinachosababisha nisifanikiwe, kifungo cha kichawi, fire!
Sema kifungo cha kichawi. Sema fire! Touch. Jesus. Touch. Funguka. Kila kifungo cha kichawi ninakikata. Ninakata katika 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 kifungo cha kichawi. Fire kwa jina la Yesu. Ninachoma kila nafsi ya kichawi. Iko roho ya kichawi juu ya huyu mama. Anatumika kiuchawi. Na hiyo roho ya kutumika kiuchawi leo ninakutoa kwa jina la Yesu. Hawatakutumia tena. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Yeketera mayasakata. Rika shokotora babasaka. Ninakutoa katika mateso na kila kukataliwa. Kila kukataliwa, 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 kukataliwa. Roho ya kukataliwa toka. Ondoka roho ya kukataliwa. Kila roho ya kukataliwa out. Toka. Ewe roho ya kukataliwa. Kanisa sema kifungo cha roho ya kukataliwa.
Vifungo
Sema leo pasuka.
leo,
Sema pasuka.
pasuka, pasuka, roho ya kukataliwa, fire, fire, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu, toka ndani ya mwanamke huyu, ondoka ndani ya mwanamke huyu kuanzia leo.
Sema pasuka. Sema roho ya kukataliwa. Fire! Mara ya kwanza sema roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu. Sema toka ndani ya mwanamke huyu. Ondoka ndani ya mwanamke huyu. Kuanzia leo ninakufungua kwa jina la Yesu. Naachilia upako wa kuwa mzima in Jesus mighty name. Reka shatarema yasaka. Kwa jina la Yesu. Funguka. Ninakufungua leo katika jina la Yesu. Kila roho inayotenda kazi ya kukufunga, power katika jina la Yesu. Pokea kuwa delivered.
Amen.
Pokea neema kuwa huru katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila kifungo kinachokwamisha Kila kikwazo kinachoinuka kwenye mafanikio yako. Kanisa sema kila kikwazo kinachotengenezwa, kila kikwazo kilichowekwa mbele ya maisha yako, sema leo kwa jina la Yesu kivunjike kuanzia sasa hivi.
Kila kikwazo kinachotengenezwa, kila kikwazo kilichowekwa mbele ya maisha yangu, leo kwa jina la Yesu kivunjike kuanzia sasa.
Sema kikwazo cha mafanikio, kila vikwazo vinavyoinuka ili mimi niharibikiwe, shout fire!
Kikwazo cha mafanikio, kikwazo kinachoinuka ili mimi niharibikiwe. Fire!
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 Sema fire ya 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 ya.
Fire!
Fire ya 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 ya. Sema fire ya ya ya.
Fire!
Sema fire.
Fire!
Mara ya kwanza, toka kwa jina la Yesu, mwachie.
Fire!
Touch. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Touch. Pokea. Ninafungua kila kifungo kwa jina la Yesu kinachozuia baraka juu yako. Touch. Kwa jina la Yesu. Touch. Kwa jina la Yesu, funguka. Funguka na ukafanikiwe. Funguka na ukafanikiwe. Msaidie mtoto huyo. Funguka na ukafanikiwe. Funguka. Kila kifungo kinachozuia baraka kwako ninakipasua katika jina la Yesu. Na kuanzia leo nenda ukaone baraka. Ukaone baraka katika jina la Yesu. Remakashekete. Touch. Reka shatarama yeseke. Kila kifungo kinachozuia baraka,
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi.
kila kifungo kinachozuia baraka kwako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hicho kifungo leo ninakipasua, na ukaanze kuona baraka, ukaanze kuona baraka, ukaanze kuona baraka, ukaanze kuona baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea ukaanze kuona baraka. Funguka, ninakufungua ukaone baraka. Kwanza pokea ukaone baraka katika jina la Yesu. Pokea ukaone baraka. Pokea, pokea ukaone baraka katika jina la Yesu. Pokea kuona baraka. Ninakufungua ukaone baraka kwa upako wa jina la Yesu. Ninakufungua ukazione baraka katika jina. Pokea kwa damu ya Yesu. Funguka ukafanikiwe. Ninakufungua katika kila kifungo kilichokushikilia kwa upako wa jina la Yesu. Touch. Kila kifungo kinachokufunga usione baraka, toka kwa jina la Yesu, toka. Ewe pepo, ewe roho chafu uliyetumwa kuharibu kazi yake, uliyetumwa kuharibu biashara yake, wewe pepo, wewe jini, wewe jini unaiba pesa, roho ya kupoteza pesa, power kwa jina la Yesu, mlete huku, mlete. Shetere maya saka. Saidia, mlete. Kila roho unaiba pesa, wewe mchawi, chuma ulete. Power kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Ninachoma uchawi mweusi, uchawi mweupe, kila uchawi wa kuharibiwa maisha ninaupiga katika jina la Yesu. Funguka na ukafanikiwe katika jina la Yesu. Rima ya sakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu yoyote inayosababisha uharibifu, kila roho yoyote inayosababisha uharibifu katika jina la Yesu, kila nguvu yote ya uharibifu, kila giza lolote, mwachie kila giza yoyote, ninaamuru kila giza la kuzimu kwa upaa kwa jina la Yesu, ondoka ewe roho chafu, kila uliyetumwa kuleta uharibifu, touch kwa jina la Yesu. Kila kifungo kilichokufunga kinachokwamisha baraka kwako, ninakichoma moto, nakichoma, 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 kinaungua. Fire, fire, Holy Ghost fire, funguka, toka, toka kwa jina la Yesu. Ewe giza, ouch, come, come, come. Touch, touch, kwa jina la Yesu, funguka. Shakata, toka, uliyetumwa, toka. Wewe tena, kwesi. Ganeni mikono. Ewe jini mahaba ulioko ndani ya binti, uliyetumwa kuharibu hatima yake na destiny yake, leo ninakuunguza moto. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Chukua mikoba yako uondoke. Chukua, chukua. Toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Nasema ondoka. Nasema ondoka. Funguka kwa jina la Yesu.
Yekateleva Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka, nenda kafanikiwe. Funguka ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Funguka ukafanikiwe katika jina la Yesu. Funguka ukafanikiwe katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Wewe uliyetuma kuweka kikwazo, kila roho ya kikwazo, kila pepo la kikwazo, kila jini la kikwazo, kila uchawi wa kikwazo, moto mara saba. Ninakuchoma, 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 ninakuchoma. Ninakuchoma kwa jina la Yesu. Ninakuchoma kwa jina la Yesu. Nawachoma wote. Ninakuchoma kwa jina la Yesu. Ninakuchoma kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuchoma katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pokea kwa huru. Rakashekete. Pokea kwa huru katika jina la Yesu. Kila nguvu yote ya uharibifu ikuachie. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Inua moja moja.
Nasi leo twakuita Bwana,
Kila roho itendayo kazi ndani ya mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu, chukua viroba vyako na uondoke. Shikaneni mikono wote, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Fire kwa jina la Yesu. Toka. Chomoka kwa jina la Yesu. Funguka. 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 Funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kanisa sema fire!
Fire!
Kila roho chafu iliyosalia ndani ya mama huyu, ninaiamuru ewe roho, una masikio unanisikia, una macho unaniona, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Funguka na ukawe mzima katika jina la Yesu. Kuanzia leo, chochote kilichobakia ndani ya mwili huu, kilichosalia kwenye mwili huu, 1, 2, 3, kwa jina la Yesu, uwe huru kuanzia sasa. Pokea kwa huru katika jina la Yesu. Kila kifungo kilichosalia ndani ya mwili huu, kuanzia leo ukawe huru kwa upako kwa jina la Yesu. Pokea kufanikiwa. Kila giza lililobakia ndani ya mwili huu, kila pepo iliyobakia ndani ya mwili huu, wewe mchawi uliyebakia ndani ya mwili huu, wewe roho uliyetumwa kuleta vikwazo, kuleta uharibifu, chukua mikoba yako na uende. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu.
Tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Kila giza mwachie, mwachie humu ndani. Chukua uchafu wako, chukua uchawi wako, chochote kibaya ulichokiweka kuanzia leo, funguka katika jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka ukawe mzima, funguka ukawe mzima, funguka ukawe mzima kwa jina la Yesu. Kuanzia leo iwe mwisho, mwisho, mwisho wa kuteseka, mwisho wa kuwa mtumwa. Kuanzia mwisho, mwisho, usirudi tena katika jina la Yesu. Funguka na uwe huru, nenda kafanikiwe katika jina la Yesu. Funguka na ukawe mzima. Kila roho itendayo kazi ndani ya mama huyu ninaiapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ewe roho chafu, 1, 2, 3, kwa jina la Yesu. Kila kilichosalia ndani ya mwili huu kwa upako wa jina la Yesu, pokea kwa huru, nenda umepona. Ninampiga aliyekuloga, kila aliyekuloga, kila aliyekuloga, aliyekuloga, yeye aliyetuma uchawi, aliyetuma uganga.
Kila uchawi. Pelekeni theater wote hao. Tusimame juu, muda umeisha kanisa. Tusimame juu. Wasaidieni peleka theater wote hao, changamka. Nikisema mnabeba ndevu, peleka. Muda umetupa mkono. Nyosha mikono juu. Naibariki nyota yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nabariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nabariki chanzo cha mafanikio yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nabariki chanzo chako cha mafanikio katika jina la Yesu.
Amen.
Nabariki chanzo chako cha mafanikio.
Amen.
Nakibariki chanzo chako cha mafanikio.
Amen.
Nakibariki chanzo chako cha pesa yako.
Amen.
Nakibariki kila chanzo cha furaha yako.
Amen.
Ninakibariki katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakibariki katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakibariki katika jina la Yesu.
Amen.
Kila chanzo cha mafanikio yako kikakuletea furaha wala sio maumivu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pokea furaha wala sio maumivu katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana, oh my God.
Yes.
Hebu shika mikono chini. Wewe kimvuli cha mtu aliyekufa. Kuna mtu anatembea na kimvuli cha mtu aliyekufa. Nataka nifunge ibada, naona kama Roho Mtakatifu ameniletea hiyo picha na sijui ni nani. Kimvuli cha mtu aliye sijui ni nani. Anajisikia kufa, anajikuta tu hali ya kufa. Hebu nyosha mikono juu, itajulikana. Inawezekana hujajua ama inawezekana ni wewe. Wakati mwingine macho yako yanaweza asione, asijue kifo, asijue ni kimvuli, ukajua ni jambo la kawaida. Bwana Yesu, wewe ndio unayemjua yeye aliyefungwa na hiyo roho ya mauti. Kuanzia sasa, kile kimvuli cha marehemu kinachotembea na huyo mtu, kimvuli cha mtu aliyekufa kinachotembea na mmoja aliyoko kanisani na watu walio hapa kanisani, kimvuli, waendelea kunyosha mikono juu, watendakazi watamsaidia. Kimvuli cha mtu aliyekufa, kimvuli cha marehemu, kimvuli cha mauti, pepo la mauti, wewe unatembea naye kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye afya, peleka theater, kwenye kazi. Wewe unayetembea na huyo mtu kuanzia sasa, kuna wakati unasikia mwili unasisimuka ovyo ovyo tu na uelewi ni nini, unatikisika tu, nywele za siku usimama, hujui ni kitu gani. Ewe roho unaye masikio unanisikia, ewe roho chafu na macho unaniona, ninakutumia moto kuanzia sasa. Hapo ulipojificha, toka kwa jina la Yesu, nenda kuzimu. Hautamteka mfanyabiashara wa mahali hapa, hautatembea tena na yoyote aliyo kwenye ibada hii ya leo, bali atatembea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Utatembea na Roho Mtakatifu, hautatembea na mzimu wa babu, mizimu ya ukoo, mizimu ya watu waliokufa wanaokujia kwa njia ya ndoto. Wapigwa katika jina la Yesu.
Amen.
Shauti, wapigwa, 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 wapigwa kwa damu ya Yesu. Sema wapigwe double double kwa jina la Yesu.
Wapigwe double double kwa jina la Yesu.
Nani ambaye damu yake inapungua kwenye mwili, damu inakatika? Naomba tukae chini dakika chache. Nani ambaye damu yako inaisha, umeambiwa damu inaisha, au kimbia njoo mbele, damu yako umeambiwa na shida. Hebu kimbia mbele nikusaidie mwenye shida ya damu. Umeambiwa una shida ya damu. Umeambiwa una shida ya damu. Unaitwa nani? Eh? Toa sauti. Tunaomba maiki tafadhali. Wewe fundi mitambo. Unaitwa nani?
Lucia.
Lucia. Nani alikwambia una shida ya damu?
Nimeambiwa hospitali na shida ya damu.
Iko ngapi?
7.
Inatakiwa iwe ngapi?
Inatakiwa iwe 12.
12. Muda gani?
Karibia miaka 4.
Miaka 4. Achama mdomo. Nyosha mikono. Kuanzia saa hii achama mdomo. Ha. Fumba mdomo. Tayari nenda, imeisha hiyo. Nenda. Achama mdomo, funga macho yako. Na wewe achama mdomo mama, funga mdomo, funga macho yako, achama mdomo. Damu ikaongezeke ndani mwenu. Na damu ikarudi kwa noma. Kwa jina la Yesu. Tayari nenda, imeisha. Ni simple tu. Nani anahitaji mtoto? Naomba nimalize kwa wanaohitaji watoto, muda umetupa mkono. Unahitaji mtoto, mnabeba mimba inaharibika haribika, hebu kimbia mbele. Imebakiza sekunde tu ibada tumalize. Una mtoto nawe? Una? Mambo ngafu. Na unahitaji mtoto? Na wewe? Na wewe mtoto? Kuna watu niliowaombea wakapata watoto, wapo hapa? Nani? Hebu nyosheni ndio wawe kuwaombea. Baadhi yenu najua mko wachache wenye watoto. Hebu njooni mbele, niliowaombea mkapata watoto. Njooni huko. Pigeni makofi. Chukua mtoto wako. Kama una mtoto wako ulikuja naye, njoo naye. Ukapata mtoto, kokota, mbebe mtoto wako. Ka kike ka kiume. Kasogea hapa. Aka ka kiume. We. Hakuna mtu aliyekuwa amerogwa kama huyu dada. Huyu binti alikuwa amerogwa, amerogwa tena. Yaani kupata issue ya mtoto ilikuwa ni huyu. Yaani sitamsahau katika watu ndio waombea akapata watoto. Huyu sitamsahau. Hii ilikuwa ngoma nzito. Hawa kawaida hawa. Ka kike na huyo wa kike. Sogeza basi huko. Bora kaa naye kama umtaki hivi. Anaitwa nani? Meshaki. Huyu Enoki. Hii, kumbe nina wajina hapa hapa mwenzangu. Kwani huyu atakiwa aitwe Enoki. Huyu. Ubiti alikuja mimba 6 zimeharibika. 6 7, 6 ngapi?
6.
Mimba 6 zimeharibika. Kamepigwa pawa haka wewe. Ujaja kawaida. Kuna watu walivuja jasho kwa ajili yako.
Amen.
Na huyu anaitwa nani? Mwana wangapi? Wa kwanza. Na anaitwa nani?
Enoki.
Akina Enoki wako wengi. Huyu Enoki, na huyu Enoki. Hii. Alafu Enoki wote huyu Meshaki, njoo Meshaki. Huyu nani? Njoo Vatikia. Huyu Mwarabu huyu. Huyu Waidadi huyu. Njoo na nyie huko juu. Jokeni hivi. Angalieni kule. Pangeni foleni. Mbebe mwanao mama, shauri yako ulizaa mwenyewe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu hawa ni miongoni wa wachache waliobahatika. Angekuwa yule wa mapacha angekuja naye. Wa mapacha wale wawili si wapo leo. Kuanzia leo kama Mungu uliyetenda kwa hawa walioamini na wakafanikiwa, Bwana dhihirika na kwa hawa katika jina la Yesu. Upako wa watoto inauambukiza kwenu Chama mdomo. Usimeze. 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 Achama mdomo mama. Usimeze. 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 Fumba mdomo, fungua macho, sikwambia mfunge. Haya. Anza wewe, mkumbatie huyu. Simama hapa, kumbatia huyu. Kumbatia wa kwanza. Kumbatie tu hivi. Haya, moja, mwingine kumbatia pale. Njoo hapa, acha kielele, kumbatia, nenda. Ukimaliza wa mwisho meza maji na ndo zako tayari. Mama, fuata utaratibu, acha ujuaji. Kumbatie moja baada ya mwingine. Mkimaliza meza maji nenda zako. Kitu kimeeleweka. Mwakani majira kama haya mniletee wajukuu zangu. Mniletee wakina Joshua, wakina Shadrach, Meshach na Abednego, wakazaliwe tena katika jina la Yesu.
Amen.
Ikawe ni impartation kwenu katika jina la Yesu.
Amen.
Imekuwa tayari, ni rahisi tu.
Amen.
Mwambie jirani ni rahisi tu.
Ni rahisi tu.
Simama juu kwa mguu wako, muda umeisha.
Yes.
Zile habari za kulialia kila siku na
Asante. Asante Bongo Star Search. Jesus power.
Supernatural power.
Utaki kuondoka, mbona umekaa? Chukua maji yako sasa. Na wewe unasema umekaa tu, umegoma mwingine kuinuka. Beba maji yako juu namna hii. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa habari ya maji. Maji haya ukiwa nayo wewe ni ya kawaida. Mimi nikishayaombea sio ya kawaida tena. Na ndio maana upako wangu mimi kuombea maji haufanani na mtumishi yoyote. Nguvu ndio tamka mimi kwenye hayo maji lazima yaende na udhihirisho katika jina la Yesu.
Amen.
Ninasema hivi kwa sababu ni wengi nimeona wamesaidika. Ni wengi nimeona wamepona.
Amen. Amen.
Hayo maji ninayoombea yakiwa kwako ni ya kawaida. Ninapotamka maneno yangu kutia kwenye hayo maji yanakuwa si ya kawaida tena.
Yes. Amen.
Ukimwaga penye uchawi, uchawi utakufa.
Yes.
Ukimwaga penye uganga, uganga utaharibika.
Yes.
Aliye kiziwi atasikia na aliye kipofu ataenda kuona.
Ndio. Amen.
Naongea na mtu kwa peke yangu.
Amen.
Nyosha, sema kwa jina la Yesu, ninakomboa maji haya.
Kwa jina la Yesu ninakomboa maji haya.
Na wewe ambao umekuja na wallet, shika wallet, hela huna. Shika wallet, shika kadi yako ya benki. Umekuja na handbag, inua handbag yako juu. Si baraka? Si unahitaji baraka?
Amen.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 11 na mstari wa 6b inasema, nao wana amri ya kugeuza maji na kugeuza maji kuwa damu ya Yesu na kuipiga nchi kwa kila pigo watakalo wao. Mungu, ninaachilia upako wa mamlaka katika hayo maji. Ninaachilia kwenye upako wa kuponya kwenye hayo maji. Maji, pokea upako wa kuponya katika jina la Yesu. Maji, pokea upako wa kukausha kila uvimbe, sikoseli, magonjwa sugu yakakauke katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Maji, pokea upako wa miujiza katika jina la Yesu.
Amen.
Yeye asiye na uzao atakapokunywa maji hayo akawe na uzao katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Yeye asiye na watoto atakapokunywa maji hayo, yale mayai ya kupevuka yakapevuke na yakatunge mimba katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kila uchawi wowote, kila chakula chochote ulicholishwa, kinywaji chochote ulichonyweshwa kinachoachilia matatizo kwenye maisha yako, ninaamuru maji hayo yasiwe maji tena, bali akawe ni upako wa kufuta na kuondosha kila uchawi ulioko ndani yako katika jina la Yesu aliye hai.
Yes. Yes. Amen.
Kila uchawi ulio kwenye mfumo wa hewa ukaondoke kwako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kila magonjwa yaliyo kwenye mfumo wa ngozi kupitia maji ya upako, magonjwa ya ngozi ya kuachia katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kupitia maji ya upako, kila magonjwa ya kwenye mfumo wa mmeng'enyo, utumbo mpana, utumbo mdogo, utumbo mkubwa na mdogo, kwa jina la Yesu ukafunguke na ukawe mzima katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Utakapokunywa wewe ambaye mwenye kisukari, utakapokunywa maji hayo, kisukari, pressure vikatoweke ndani yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Vikatoweke katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Utakapokunywa maji hayo ya upako wa madhabahu ya Karmeli, utakapoogea Utakapoyanywa kila giza likawe mbali na wewe katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ukatakasike na ukakubalike katika jina la Yesu.
Amen.
Ukatakasike na ukakubalike katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatamka baraka juu yako kupitia hayo maji.
Amen.
Chochote utakachotamka kikawe katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, ninainua simu pamoja na pochi za wamama na pochi za wababa. Kuanzia sasa ninaibariki wallet yako katika jina la Yesu.
Amen.
Ninabariki pochi yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ninabariki pochi ya kike na ya kiume katika jina la Yesu.
Amen.
Pochi yako isikaukiwe fedha katika jina la Yesu.
Amen.
Pochi yako isiishiwe fedha katika jina la Yesu.
Amen.
Ninabariki laini yako ya simu katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kila wanaokutafuta kukuingizia fedha wakakuingizia sasa katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wote unaowadai wakakuingizia pesa zako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wakaingize kwenye akaunti yako ya banka katika jina la Yesu.
Amen.
Wakaingize kwenye akaunti yako ya simu katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea fedha yako.
Amen.
Pokea fedha yako
Amen.
kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amen.
Kila ambaye unakosa usingizi au ulalagi, kwanzia leo ukalala usingizi kama mtoto mchanga.
Amen.
Pokea usingizi ukalale kama mtoto mchanga.
Amen.
Ukalale kama mtoto mchanga katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Mungu akufanye kuwa kichwa na wala usiwe mkia.
Amen.
Kokote uendako ukabarikiwe.
Amen.
Kokote usimamapo baraka zikufuate.
Amen.
Kokote usimamapo neema ikufuate.
Amen.
Kibali cha upendeleo, kupendelewa.
Amen.
Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea upako wa kupendelewa, kupendelewa. Nasema pokea upako wa kupendelewa.
Amen.
Pokea upako wa kupendelewa.
Napokea.
Pokea upako wa kupendelewa.
Napokea.
Unaenda ukapendelewe serikalini.
Napokea.
Nenda ukapendelewe mahakamani.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nenda ukapendelewe kwenye kila hatua yako.
Pokea kwa jina la Yesu.
By fire, by force.
Force.
Neema ya Mungu isikauke juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda ukaitwe jina jipya katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda ukaitwe uliyekumbukwa na Bwana.
Amen.
Nenda ukaitwe uliyetetewa na Bwana.
Amen.
Nenda ukaitwe uliyetetewa na Jehova.
Amen.
Nenda ukaitwe uliyeheshimishwa na Bwana.
Amen.
Nenda ukaitwe uliyeshindiwa na Bwana.
Amen.
Bwana akawe jina jipya kwako katika jina la Yesu.
Amen.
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 Nataka nianze kuwabariki, nipake hiyo wallet yako na simu yako mafuta ya upako wa upendelewa katika jina la Yesu.
Ilisaidiwa mkataba nafuta, ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutususa.
Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu. Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu. Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu. Nenda ukapendelewe katika jina. Pokea upako wa kupendelewa.
Yelelele,
Nenda kokote uendako ukapendelewe katika jina la Yesu.
sijapata
Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu.
najawa ujasiri, nitapata na mimi, nafuta zile wai
Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu. Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu. Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu.
sijapata kwa nini?
Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu.
Najawa ujasiri,
Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu. Ukimaliza kunja viti uende nyumbani. Pokea, tukutane Ijumaa. Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu. Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu.
Kuna wengine hawajafika nilipo, bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa.
Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu. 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 Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo, bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa.
Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu. Nenda ukapendelewe katika jina la Yesu. Pokea upako wa kupendelewa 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 katika jina la Yesu aliye hai. Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu. Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu.
Amejibu maombi,
Pokea neema ya kupendelewa katika jina la Yesu. Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu. Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu.
amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya kupendelewa katika jina la Yesu. Nenda ukapendelewe katika jina la Yesu. Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu.
Jamani, Yesu amefanya,
Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu. Pokea upako wa kupendelewa katika jina la Yesu.
amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Kupendelewa katika jina la Yesu Kristo.
Jamani, Yesu
Pokea upako wa kupendelewa katika
Kwa wakati Bwana amejibu haja ya moyo. Jamani, jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi, amejibu maombi, amejibu kwa wakati, amejibu kwa wakati Bwana, Bwana amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu, jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi, amejibu maombi, amejibu kwa wakati, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
Hata kama una sadaka, njoo nikupake mafuta na wewe. Pokea neema ya kupendelewa katika jina.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi,
Amejibu maombi,
yo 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 yo,
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi,
amejibu maombi,
amejibu kwa wakati,
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja